Dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz huyu unamtazama hapo, amejinunulia gari aina ya Range Rover. Gari hizo mastaa wengi wamekuwa wakizinunua siku za hivi karibuni, na yeye kaona bwana isiwe tabu, wacha naye afanye yake bwana. Kwa hiyo kavuta gari hiyo ambayo unaitazama hapo. Sasa ameweka ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameelezea kwa kifupi historia yake na jinsi ambavyo anamshukuru Mungu wake. Sasa nitakuwekea picha hizo, lakini pia upate kusikia kile ambacho amekiandika hapa. Ameandika hivi: kutoka kwenye kuuza machupa matano ya mafuta ya nywele mpaka sasa, alhamdulillah, wanawake wenzangu, hamna cha kuhongwa wala nini. Kwanza vitu vya kuhongwa vina masimango, kila ukiwa na kitu chake hutambi, utamtambia nani na umehongwa? Usikate tamaa mwanamke mwenzangu, kupambana. I'm proud of myself. Ameweza kujipongeza hivyo, lakini anajivunia yeye mwenyewe kwa kufanya jambo hilo ambalo amelifanya. Kuna mastaa mbalimbali hapa amekuja kucomment, akiwepo Zuchu amesema hivi, sawa tumesikia. Kuna huyu kama Juma Lokole kasema hongera baby. Kuna huyu kasema wakati kaka yupo nyuma yako. Inaonekana anamsemea Diamond Platnumz, huenda ndo kaamua kumpatia gari hilo. Mambo ni mengi kweli kweli. Huyu hapa anasema plate number mbona zinafunikwa? Anataka afuatilie kama ni kweli hilo. Bongo bwana. Huyo anasema safi sana, keep up. Naamini katika nguvu yako. Bwana umenihamasisha na mimi nataka Range Rover. Mwingine huyo. Huyo anasema nimependezwa sana na jinsi ambavyo siku hizi unajituma, lakini pia Mungu akuzidishie dada yangu. Huna baya. Esma huyo. Huyo hapa anasema nakupendaga mpaka basi. Ingia basi live tulione. Huyo anataka ingie live. So comment zimekuwa ni nyingi sana, mashabiki wamekuwa wakicomment hapa, na kikubwa zaidi Esma Platnumz kavuta gari hiyo ambayo unaitazama hapo. Niachie comment yako, utakomentisha kinoma noma. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.